Naam, hali gani mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa inakusogezea na kukuvutia habari mbalimbali za kimichezo zenye kweli na uhakika. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa kwa sasa ni kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tunakutana na mastaa wawili wanaojua kulichezea boli kinoma. Namzungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza, ambapo leo katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar wameonyesha high performance, yani performance ya hatari sana. Yani takia Saido Ntibazonkiza aingia pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ule muunganiko wake yeye na Clatous Chota Chama umekuwa tishio kwa sasa katika ligi kuu ya NBC Premier, hata katika mashindano ya kimataifa. Mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza gemu yao dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, sasa kituo kinachofuata ni pale kwa Mkapa ambapo watakuwa kikipiga dhidi ya timu ya Horoya kutokea kule nchini Guinea. Sasa Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza wametangaza hali ya hatari kwa timu hiyo ya Horoya ambao siku za hivi karibuni, siku mbili tatu hivi, watakuwa katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Na Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji hatari wa kuchungwa sana na timu hii ya Horoya. Tulishuhudia katika mchezo dhidi ya Vipers, tulishuhudia Saido Ntibazonkiza akifanya mambo makubwa, japo hakufanikiwa kupachika goli kambani, kupachika mpira kambani, lakini Simba alipata ushindi na Clatous Chota Chama akasaidia timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi kwa goli lake pekee. So Horoya wana kazi ya kufanya dhidi ya timu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kutufuatilia, subscribe.